Lakini tuko katika sherehe za Chama cha Mapinduzi. Huu leo kwangu ni mkutano wa tano. Nimeanza asubuhi kwa Mzee Kinana, nikaenda pale Chamazi, nikaja Mianzini, nikaenda Charambe, niko hapa Kijichi, na nikitoka hapa naenda Mbagala Kuu. Kiratiba nilipangiwa mikutano miwili, lakini kutokana na mapenzi makubwa mliokuwa nayo hasa kata ya Kijichi, mlisema ni lazima nifike Kijichi. Kwa hiyo na mimi nimepewa ratiba hiyo kwenye saa 7. Nikasema basi nitabana muda walau kwa dakika kadhaa nije kusherehekea nyinyi wenzangu wa Kijichi. Ndugu zangu, dhamira ya kikao hiki ni sherehe ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi mwaka huu kimesema tutasherehekea kwa kuelezea mambo yaliyofanyika katika maeneo yetu. Sasa nimepaswa nije kusema yaliyofanyika. Ndugu zangu, chama chetu cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi. Yapo mambo ambayo yamefanyika kwenye kata husika na yapo mambo yamefanyika kwenye mtaa husika, lakini mambo yapo yaliyofanyika katika jimbo zima la Mbagala. Na kwa kuwa maendeleo ya Mbagala yanaingiliana, na mimi ninazungumza hapa ni mbunge wa jimbo, kwa hiyo nitazungumza kwa muktasari yale yote ambayo yamefanyika kwenye kata hii ya Kijichi pamoja na jimbo zima la Mbagala. Ndugu zangu, kwenye sekta ya elimu Kijichi tumeboresha elimu kuanzia eneo elimu msingi na elimu sekondari. Kwenye elimu sekondari tumeleta milioni 200 kwa ajili ya kujenga madarasa 10 katika shule ya sekondari Kijichi. Nani kama Mama Samia? Lakini pale Kijichi tulikuwa na tatizo la makaburi, ambayo moja ya hoja ilisema tuzungushe uzio kuwatenganisha wanafunzi na watu wanaokuja kuhudumia yale makaburi. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya uzio, tumejenga. Lakini pale Kijichi tunalo jengo la nyumba za walimu limefikia kwenye kozi 3 baada ya linta. Mwaka huu tunakuja kuliezeka. Tumeendelea kuboresha elimu sekondari na elimu msingi pia tumeboresha kwa kuhakikisha msongamano wa wanafunzi madarasani unapungua kwa kiasi kikubwa. Nani kama Mama Samia? Katika kuboresha elimu hizi za msingi na sekondari, katika jimbo letu la Mbagala tumejenga shule za sekondari mpya, shule 7. Na kwa kuwa tunaingiliana, wanafunzi sasa wako huru kuchagua wakasome wapi ndani ya jimbo la Mbagala. Lakini ukiacha kuongeza madarasa katika shule zilizokuwepo, tumejenga shule za msingi mpya 6 katika kata mbalimbali. Lakini na katika kata ambazo hazina sekondari, ikiwepo kata ya Kilungule, tayari sasa tunajenga shule, tumeshajenga shule ya sekondari na wameanza form 1. Katika kata jirani yenu ya Mbagala tunajenga shule ya sekondari ya ghorofa. Lakini katika kata ya Kibonde Maji, napo tunaenda kujenga shule ya sekondari. Nini tafsiri yake na nini mnanufaika watu wa Kijichi kwa kujengwa sekondari katika maeneo hayo mengine? Kwa sababu wanafunzi mliokuwa mnapokea Kijichi walikuwa wanatokea katika kata ambazo hazina sekondari. Kwa hiyo ili kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, ni lazima tupanue wigo wa kujenga sekondari katika kata ambazo zilikuwa zina uhitaji. Kwa hiyo niwahakikishie kuanzia mwakani, kuanzia mwaka huu mtaona mapungufu au wanafunzi watapungua sana madarasani, kwa maana wataenda katika shule hizo ambazo tumezizungumza. CCM oye! Zangu, jimbo la Mbagala lilikuwa na tatizo kubwa la miundombinu ya barabara, lakini kwa kata ya Kijichi kidogo mna afueni. Wakati tunaomba ridhaa, mlituambia tunataka tujengewe daraja la Kijichi. Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama. Daraja la Kijichi limejengwa halikujengwa? Mnakumbuka tatizo iliyokuwepo pale? Tatizo lipo halipo? Lakini mnakumbuka tulikuwa na ile barabara inaitwa kwa fundi nani? Fundi redio. Si mnakumbuka pale barabara ilivyokuwa na tatizo? Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha, tumeirekebisha ile barabara. Ninafahamu bado tunayo changamoto ya barabara hasa katika mtaa wa Mgeni Nani. Mgeni Nani kuna ile barabara inayokuja pale kwenye viwanja vile, viwanja vya zahanati na barabara zingine za Mgeni Nani. Kwenye bajeti tunaoendelea nayo, nakumbuka kwenye vikao mbalimbali mliniambia niendelee kuilea Kijichi. Niwathibitishie kwenye bajeti tunaoendelea nayo, barabara yenu imeingia kwenye mpango wa bajeti. Lakini nafahamu tunalo tatizo la barabara inayotoka hapo kwenda katika ile uoni. Tunajenga chumba cha x-ray na tayari vifaa tiba wabunge wa Dar es Salaam tumeshakabidhiwa. Baada ya kumaliza kujenga kituo, tunaenda kuweka hiyo x-ray machine katika eneo lile. Ndugu zangu, sambamba na hilo, ni lazima wakati unazungumzia kituo cha afya, ni lazima uangalie namna ambavyo mtajenga hospitali ya wilaya. Mnakumbuka rais wetu wakati anaenda Rufiji akiwa Zakhem, tulimuomba jimbo la Mbagala halina hospitali ya wilaya. Mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 10 tunajenga hospitali ya wilaya pale Zakhem. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Sasa ndugu zangu, hii ni Bashraf. Mchezo kamili unakuja. Tunaendelea kuboresha vituo vya afya katika kata zote 10 za jimbo hili la Mbagala. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja. Sitaki kuzungumzia barabara ya mwendokasi. Nyie wenyewe mashahidi, na hapa tupo katika kituo cha mwendokasi. Ndugu zangu, kama tukisema vyama vya siasa ni sawasawa na daladala, daladala la Chama cha Mapinduzi kwa miradi iliyofanyika, kuna haja ya kupiga debe sana? Daladala ili lijae abiria ni lazima tupige debe? Je, katika miradi iliyofanyika kwenye jimbo la Mbagala na Kijichi kuna haja ya kupiga debe sana? Meigusa. Yapo mambo ambayo yana changamoto bado, mimi kama mbunge nayafahamu na tunaendelea kuyafanyia kazi. Niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuwa na imani na chama chetu cha Mapinduzi.
Ndio chama pekee ambacho kitatufikisha sehemu salama katika uongozi wangu. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama CCM? Niwaombe sana na niwasihi, wakati tunaendelea kusherehekea miaka 47 ya chama chetu, tuendelee kukiyazungumzia mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuwaelimisha wananchi yale yote yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Mwakani tuna uchaguzi. Niwaombe hapa tuwe makini. Wenzetu wasiotakia mema Chama cha Mapinduzi, wao kila siku wana ajenda mpya. Tuwasikilize, lakini tuwapuuze. Moja ya vitu ambavyo walivyokuwa wanavipigia kelele ni pamoja, wenzetu walikuwa wanazipigia kelele. Moja ni mswada wa sheria wa wabunge, wa madiwani, wabunge na rais. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha. Moja ya vitu walivyokuwa wakivilalamikia ni kitendo cha mgombea kupita bila kupingwa. Rais amekisikia, wabunge wa CCM tumekisikia, na katika muswada huo tumepokea maoni mbalimbali katika sheria mpya. Muswada tuliopitisha bungeni jana juzi tumepitisha. Endapo patatokea hakuna wagombea wengine wa vyama vya siasa kwa sababu yoyote ile, mgombea hatopita bila ya kupingwa, ila zitapigwa kura za ndio au hapana. Jamani, nani kama CCM? Lakini mtawaona kuanzia wiki ijayo wanaanza kuingia barabarani, wanapinga hata vile ambavyo wao wenyewe waliviomba. Ndugu zangu, naomba tuwajue na tuwapuuze. Mwenyekiti, yapo mengi ya kusema ambayo chama kimeyafanya, lakini tuko kwenye sherehe, na kwenye sherehe kazi yake ni kushereheka na kukumbushana yale ambayo tumeyafanya ili tukayasemee. Naomba baada ya kusema hayo sasa mniruhusu nende sehemu nyingine ili nende kueneza haya ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya. Niwashukuruni sana. CCM oye! Kijichi safi! Mama Samia safi! Asanteni sana.